Hapa ndo mjini. Hapa ndo nyumbani kwangu. Tunapambana pambana. Hapa ndo tunapoishi dada yako.
Hizi zote umenunua mwenyewe.
Mwenyewe mjini kitambo unafikiri utaacha kuona vitu kama hivi? Ukijua nini unafanya, lakini ukiwepowepo tu vitu kama hivi kuvipata utasubiri sana. Ukijua nini unafanya, ukifocus na unachokifanya, hata kiwe kitu cha aina gani, Mungu ana bless. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kupambana ndugu yangu.
Mimi nachoshukuru ni kwamba nimefika salama, na kama vile ulivyoniambia kwamba utanitafutia mishe, basi huwezi amini nilikuwa naona pakuchi kabisa. Kwa sababu unajua tunapokuwa kule nyumbani unakuta kama vile tunayaona tu maduka kwenye TV hivi na nini na nini. Ehe, kwa hiyo sasa nikasema nikifika hivi mjini, dada lazima atanikutanisha na maduka mazuri haya yote, nitafanya kazi. Kwa hiyo yani hapa mimi nashukuru sana. Ila mimi kwa mfano kama mimi hapa mimi sina, yani kwa mfano kama ukinifanyia mpango wa duka la nguo hivi, maduka yale makubwa makubwa ya nguo. I see. Yani kwanza nitapendeza. Sababu sinauza nguo. Alafu pili.
Ufocus kwanza kwenye kushika hela, ujue hela unaipataje ndio uwaze hayo mambo yote. Ukiwaza huko huko huwezi kufika huko. Ndio maana mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo usiwahi kwanza kuwaza kupendeza, lazima uwaze kwanza kufocus hela unaipataje.
Sasa hapo kwa mfano ukiniunganisha kama pale kwa Nenga, nikienda pale lazima ni meki kwa sababu unakuta vitu gharama. Yule msanii lazima auze vitu gharama. Sasa yule akiuza vitu gharama, duka si brand lile. Na mimi nikiwa pale hata nikiongeza shilingi 10,000. Siwezi, simuona napendeza. Lazima nipendeze.
Yaani hata wote waliofika hapo sio rahisi kama unavyofikiria. Connection za watu na uwe mtu kwa mambo hayo. Mi dada yako sina mambo hayo ya wasanii. Huyo mtu namjuaje? Nampata wapi? Mi mwenyewe namuona kwenye miziki, mi mwenyewe namuona kwenye TV na kwenye masimu.
Si hivi, yani wale si wako mjini.
Hayo mambo unayotaka ni makubwa, hapana.
Tunapanda daladala, sawa?
Ai.
Tunapanda daladala pale. Tunauliza haya maduka yako wapi? Tunakuja tunaenda hadi kule, kwa sababu tunaenda huu msi mjini hapo. Kwa hiyo tunaenda tunapanda daladala tunaenda hadi mjini, tunatafuta maduka ya wasanii yako wapi au maduka makubwa yako wapi, tunaomba kazi.
Kazi hiyo mimi siwezi kuifanya. Mimi nimekuja mjini hapa kitambo na focus na pambana na mambo yangu. Sio mambo ya kwenye ma TV ya wasanii, hayo sio mambo yangu. Mimi naamka zangu alfajiri, narudi zangu saa 2, saa 3, naendelea na shughuli zangu.
Lakini wewe si unajua mimi nafanya hivyo kwa sababu gani?
Hayo mambo sio mambo yangu.
Wewe si unajua kwanza mimi si nilikuwa naimba zamani.
Nisikilize.
Mimi si nilikuwa naimba. Kwa hiyo ukinichukua mimi kama ukinipeleka kwenye maduka ya wasanii, hata kipaji changu naweza nikaonyesha na ikawa rahisi kutoboa. Kwa sababu saizi ukinipeleka kwenye duka hata kama ni duka kubwa lakini la mtu sio msanii, naweza nikakutana nao kwa sababu watakuja kununua. Unajua ukiwa na duka kubwa hivi, kwa mfano labda Fred Vunja Bei duka lake.
Tumetoka huko tumeongea vizuri, sasa hivi tumefika hapa mjini unakuja kuniambia mambo ya wasanii. Mimi unaanza kunichanganya mapema.
Lakini wewe si uliniambia unakuja huku kunifanyisha biashara.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi hapa nauza genge. Uwepesi wangu mimi kukuleta wewe hapa unisaidie kudamka asubuhi, ili wewe utakapoleta mzigo asubuhi saa 1, saa 2, watu wanapokuja kununua hiyo saa 3, saa 4 mpaka saa 6 ndio mida ya kununua watu mboga. Mimi nakuwa nakaa gengeni na nafanya kazi za nyumbani. Humu ndani mimi naishi peke yangu. Si unanielewa? Na pia nataka nianzishe msingi wa samaki. Kwa hiyo maana wewe utakapokuwa gengeni mimi naenda feri, wewe unaenda gengeni. Napika samaki, nauza, wewe uko gengeni, maisha yanaenda.
Yaani kweli, yani kabisa yani.
Nitapata urahisi kwa sababu asubuhi vile alfajiri tunapoenda kuchukua mizigo, tunapata tabu wabebaji. Tunawapa hela nyingi kweli yani.
Kwa hiyo umenitoa huko mimi nije kuwa kuli.
Kule vipi?
Si unataka mimi nibebe mizigo, nibebe sio mboga?
Biashara yetu, biashara kama ya kwako mwenyewe ndio unakuwa kule. Ya kwako wewe ndio ya kwangu mimi ndugu yangu. Tunakuja kusaidiana. Mimi unafikiri nafanya kazi gani huku mjini? Ya urembo. Mimi sifanyi kazi ya urembo kakaangu. Mimi nauza genge, naamka saa 11. Yaani hiyo saa 11 sio ndo naamka, ndo nishafika kule.
Na mimi niamke saa 11. Hata kijijini kwenye siamkagi saa 11.
Yaani nije hapa tena niamke saa 11. Yaani kijijini siamki saa 11.
Sasa maisha yanakuwaje?
Mjini tena niamke saa 11.
Hakuna maisha hayo unayoyataka.
Hey, mimi naenda.
Hayo maisha unayoyataka hakuna. Hayo sijui nenga, sijui nini nini nini, hakuna.
Yaani mimi nikajua haya poa.
Sina ninapopajua, sina ninayemjua katika hao wasanii. Ninachokijua mimi ni kwenda Ilala kufuata mboga, kwenda soko la ndizi, kwenda kuchukua ndizi, ndio ninachokijua mimi. Kwenda Buguruni kufuata matunda, ndio ninachokijua.
Kijijini wewe mwenyewe unajua. Kijijini hatuamki saa 11. Hapa mjini tena mtu anaamka saa 11 anaenda wapi?
Sasa huko si ndio kwenye kutafuta?
Hey.
Wewe unafikiri hata huko watu maulaya wanalala masaa 24, watu muda wote kazi, muda wote kazi, watu wako bize.
Yaani kwa hiyo huku walibia na usingizi.
Wewe kutaka hayo mambo ndugu yangu utachelewa sana.
Huku walibia na usingizi.
Usingizi.
Usingizi kwa sababu wewe saa 11 mtu wewe uwe nje. Saa 11 uwe nje unatafuta nini?
Sasa unafikiria mimi hivi vitu nimevipataje? Hivi vitu nimevipataje? Kwa kupambana.
Mimi nikajua mtu.
Emfikiria mimi mtoto wa kike nimekuwa na uvumilivu wa kiasi gani kumeki pesa, kufanya biashara hii ninayofanya mpaka kuishi sehemu kama hii. Unashangaa nzuri hapa pazuri. Nauza genge. Sikai na wasanii, siishi na wasanii, nauza genge.
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo sawa. Mimi hapa basi sawa. Mimi hapa tufanye hivi.
Sitaki kunichanganya kabisa.
Mimi hapa tufanye hivi. Kwa hiyo hata kule nani. Wewe basi wewe mimi Kariakoo kule, wewe nipeleke. Nipeleka kule mimi najua kuna watu mmoja hivi wanauzaga uzaga, kuna subiri.
Watu gani wewe ndo kwanza umefika leo hapa, hata Christmas moja huna mtu gani?
Kuna mtu, kuna TV nazionaga kule mtaani, madude yani wanaendekoga nini nani wanaita nini?
Ah.
Nini sijui nani nini Lampard Electronic.
Na wajua wapi mimi toka nije mjini?
Sasa tukifika pale tunaulizia, ukifika kwa mjini tunauliza Lampard Electronic wa wapi wanauza vifaa vya umeme. Ukienda kule mimi naomba kazi. Bora tu mimi niuze majenereta.
Sasa watakupa kazi mtu umjui?
Sasa kwani wana
Ni kazi za mjini connection.
sasa mimi tunaenda pa wewe tuende.
Nani sasa akikwambia hapa nani mdhamini?
Mimi bwana mboga mimi genge siuzi bwana. Wewe unitoe huko.
Sasa usipouza genge utaishi maisha gani hapa mjini? Haya mambo ndio unataka rafiki. Mimi nitajaribu kuuliza.
Bora ungeniambia bwana unakuja huku kuuza genge au unakuja kubeba mizigo kwa kuli, si unauza kuja kuuza samaki. Lakini unakuja huku mimi nikajua labda unipeleka kwenye maduka labda ya vifaa vya umeme, labda unanipeleka kwenye maduka ya nguo, umeona? Labda unanipeleka naenda kukaa Kariakoo, wewe unakuja unaniambia tena nikauze mboga. Sasa nitakuwa nimetoka kijijini na naenda tena kushinda kijijini. Mboga zinakaga mjini. Huku kwenyewe nilikotoka siuzi mboga. Nakuja tena hapa tena nauza mboga. Nauza mboga sasa ndo naishi Dar es Salaam, nauza naishi vijijini. Bana. Mimi bana kama masuala haya na duka mazuri hamna, bora nirudi nyumbani.
Shughuli ndio hiyo.